Mambo vipi?
Safi.
Unaitwaje?
Naitwa Kamana Julius.
Kamana, uko zako hapo uwanjani, bila shaka nataka uingie ndani ukashuhudie mbungi.
Na mimi nimetoka Sumbawanga.
We acha bana. Sumbawanga.
Sumbawanga. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia hawa prison. Unajua kama wametoka kucheza kule?
Ah, umempiga KMC. Kwa hiyo ulishuhudia prison wakati anampiga KMC?
Nilishuhudia vizuri. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kwa sababu walivuka mto Rwiche, wamekwisha.
Wamekwisha.
Wamekwisha. Maana sisi ndio watu wa Sumbawanga. Ukiuliza wakina Kamana, Sumbawanga tunafahamika.
Yaani
kama Prison waliweza kuvuka Rwiche, mto Rwiche kuja huku Mbeya, basi wamekwisha. Leo wanapigwa goli 3.
Tatu ni nyingi sana. Alafu wakina Kamana wana sifa gani kwa kwenu?
Sifa ya Kamana. Kwanza jina la Kamana, mimi nimekuja hapa nimekuja Sumbawanga nikiwa nimetokea Kigoma. Unajua kipindi cha nyuma nani Kigoma na Katavi na Sumbawanga ilikuwa mkoa huu mmoja. Kwa hiyo mimi nimetoka kule kwenye chimbuko. Hiki ninachokuambia, baadaye unitafute nitakwambia. Ni goli hizi
3. Nani huyo anaingia kambani?
Mayele.
Mawili au ngapi?
Haya.
Mawili.
Mawili. Msonda natupia.
Kwa shughuli inaishia hapo.
Shughuli inaishia hapo.
Kiatu.
Na kiatu hachukui.
Achukui nani?
Hachukui nani? Saido. Kama uamini nikupe kabisa hela ukae nayo, hachukui kiatu. Hachukui kiatu.
Hebu nipe, lakini nikiona karanga zimepita na nunua.
Nikupe baadaye unirudishie. Maana najua hachukui.
Kurudishie vipi?
Mimi nakwambia hivi. Sister, kama uamini, umesikia? Mtoto wa mama ni mtoto wa mama. Unajua Simba ametoka ubavuni mwetu. Na tunaweza kuamua kumfanya lolote tunalotaka. Mtoto wako unaweza kuamua kumfanya lolote. Ukisema kwamba rudi saa 1 nyumbani, asiporudi saa 1 nyumbani ni nini? Bakola. Kwa hiyo Simba hawezi, yani kama walikuwa wanawaza kwamba kama nani msimu uliopita kwamba washerekee kikombe cha George Mpole, sasa hivi Saido hapati kiatu. Dada, nimekwambia hivi, nikupe hata 10,000 uishike na kuahidi Saido hawezi kuwa mfungaji bora.
Sasa ukinipa hiyo shilingi 10,000 ndio nakwambia karanga zikipita sitapungua kidogo tu.
Sasa usinunue karanga.
Ninunue nini? Ninunue nini?
Yaani hiyo nilikuwa nimekupa kwa wewe unasema kwamba Saido anaweza kachukua.
Ah, vyote inawezekana. Na yeye anacheza kule na ni mchezaji mzuri.
Nimetoka Sumbawanga, naitwa Kamana. Umenielewa? Kama prison waliweza kuvuka mto Rwiche, hawawezi kushinda leo. Unanielewa? Hawawezi kushinda leo. Kama wameweza kuvuka mto Rwiche, hawawezi kushinda. Nakuelekeza. Hawawezi kushinda. Yaani kama kweli alivuka mto Rwiche, mto Rwiche una historia kubwa. Waulize wazee wa Sumbawanga wanajua. Huyu tumleta Sumbawanga akaleta kiburi. Prison huyo hapa. Sasa nirudi tena. Tukamwambia hebu nenda ujifunze. Mechi ya mwisho tumemwambia ili asishuke daraja, arudi Sumbawanga tumpe baraka. Sasa sisi ni wana Yanga. Aliyekufa Mzindakaya, unamfahamu Mzindakaya? Mungu ampumzishe. Yule alikuwa ni Yanga. Sijui unaelewa? Alikuwa ni Yanga. Kwa prison hawa tumemwambia waje tu huku. Sisi tunapasha.
Leo mnapasha.
Leo tunapasha.
Amchezi.
Yani leo umesikia? Leo tunataka tuunganishe vinywaji hivi viwili.
Ambacho
Extra na Azam. Umeona? Hivyo vinywaji tunataka tuende tukapigie wapi? Tanga.
Unajiamini mno.
Najiamini sana.
Kwa nini?
Mimi na nimekwambia nimetoka Sumbawanga. Umenielewa? Nimetoka Sumbawanga.
Yaani kutoka Sumbawanga tu yani ndio inamaanisha kwamba unaenda kumfunga basi prison.
Sumbawanga dada, umesikia? Uliza. Umesikia? Uliza historia iliyokuwa ipo Sumbawanga enzi hizo. Umeelewa? Na ndio maana sisi Sumbawanga tukisema kitu kinatokea. Diamond alikuja Sumbawanga, tukamwambia wewe hujaenda kuona watu wa Milanzi huko. Sasa anguka jukwani. Diamond si mtu mkubwa.
Wewe ndio mlimwangusha Diamond.
Ah, tushindwe kumwangusha. Yaani nataka unapokuja Sumbawanga usilete kiburi, sisi ndio watu wa Sumbawanga. Kuna lingine dada la kuongea.
Baada ya hapo mnapokea kombe lenu. Safi kabisa.
Kombe kwa kweli, yani hivi ninavyokuambia nina furaha, yani ndani ya moyo wangu nina furaha sana. Sisi tuliwaambia hivi Simba. Tuliwaambia hivi Simba. Sisi wana Yanga tuna kitu hiki kimoja
ambacho
Simba mpaka aje furukuta, unajua kufurukuta? Yani kutapatapa. Aje kipate. Ni kwanza afikie rekodi yetu ya haya makombe ambayo tunayachukua ndani ya nani? Ndani ya nchi hii ligi yetu ya NBC.
Yaani afikie vipi mara ngapi?
Akifikia mara 29 anaweza kidogo naye akapata hata medali. Yaani Mama Samia aanzishe kikombe.
Ndio apate labda medali, lakini medali za kafu atakuwa anazisikia kwenye gazeti la Mwananchi. Nakwambia.
Mbona umemkatia tamaa hivyo?
Yani sawa sawa, umesikia? Kuna unajua unaweza Simba kule alikoenda kucheza, kama ulimwangalia vizuri, angalia Mgunda. Umesikia jinsi alivyo. Mgunda sasa hivi amepungua kabisa, ukimwangalia mzee wa watu amepungua.
Kwa nini?
Timu inamkondesha. Hivi Mgunda tangu anatoka kule, Mgunda na Pepe Kalle. Pepe Kalle tunamfahamu. Ndio walikuwa wanalingana, lakini sasa hivi Mgunda yani Harmorapa sasa hivi ndio sasa hivi yani unene wake ndio analingana vile.
Simba imemkondesha.
Harmorapa.
Acha bana.
Umeona?
Fundi.
Hakuna fundi pale. Hakuna fundi.
Fundi sana.
Hakuna fundi. Yaani ukitaka kujua kwamba yani yule ni fundi. Ni fundi wa kuleta mvua inyeshe. Ndio fundi wake. Sio fundi wa mpira, hapana. Fundi wa kuleta mvua.
Sio kweli bana.
Dada, uliona Yanga? Algeria kule, Yanga ambaye haijarogwa. Watu wanatembea juu juu. Sio unaelewa? Juu juu. Tunakuja kurogwa hapa, wanachanganya uchawi wa Simba na Algeria wa Waarabu wakachanganya kwa pamoja. Mvua ilinyesha, tukashindwa kufanya lolote. Lakini tuenda kule walichanganyikiwa wenyewe. Ile ndiyo Yanga ambayo haijarogwa. Na kuna kitu kiliniumiza sana.
Kitu gani?
Yaani Yanga ilivyoondoka kule, nilikuwa niko Ziwa Tanganyika. Kuna sehemu moja inaitwa Herembe. Sema mtandao ulikuwa hamna. Nitaka nimwambie engineer, hii mechi tunayoenda kule wangeshinda Yanga goli la pili.
Kumbe.
Suna hata juzi Mbeya City, humu ndani ya uwanja walikuwa wanachelewesha tu goli. Unajua kuna mtu anaweza kafuta goli la 4. Walikuwa wanachelewesha mara wajiangushe. Yaani walikuwa Waarabu namba 2. Ile chaona Mwarabu mweusi wa vile.
Mbeya City ni Mwarabu?
Mweusi. Huwezi kulala unalala nyumbani kwako.
Alikuwa na uhakika.
Alikuwa ana uhakika. Na Mbeya City sema tu tumechukua kile kitu cha Simba. Unajua Simba tunataka kumshusha daraja. Hata Mbeya City tunataka tuwashushe, tukasema
Simba hii basi ishuke daraja.
Simba, umekumbuka enzi hizo za Mwinyi? Alitakiwa ashuke daraja.
Sisi tulimbeba yule.
Sisi tulimbeba yule.
Enzi hizo.
Enzi hizo.
Hiyo nasema juzi hapa.
Sasa yani Mbeya City ni mtoto wa mama kama alivyo Simba. Simba ni mtoto wa mama. Hawa wote ni zao letu. Tulishafyatua. Unajua mama anaweza kafyatua Mbeya. Akazana mtu mwingine Mbeya, akazana mwingine Da, lakini wote ni wa nini? Ni watoto wake.
Umemaliza kazi.
Nimemaliza kazi.
Sawa. Wananchi leo mnatamba sana. Kaka msogea kwa hapa. Bingwa sogea kwa hapa tuzungumze. Cheni kali nini? Maisha.
Si unajua sisi Sisi tunajua mabingwa wa nchi hii.
Una uhakika?
Hakuna timu nyingine mabingwa kama sisi. Da Young African. Mabingwa mara mbili msimu wa pili mfululizo. Da Young African ndio mabingwa sisi. Tunataka kuwaeleza kwamba imefika stage ndugu zetu wanaanza kushindania eti kombe la eti mfungaji bora. Mfungaji bora unataka kulinganisha na Mayele? Bonge la striker yule.
Tofauti goli moja.
Sawa, lakini yule bingwa striker, unajua mabingwa wa kafu yule? Mfungaji bora wa kafu si unajua? Si unajua? Wewe achana naye, Mayele kitu kingine ndugu yangu. Mayele anashinda leo hapa.
Genius.
Kwa uhakika Mayele anapiga goli mbili hapa. Mayele anachukua kiatu cha Hey.
wa Tanzania Prisons. Hajawahi kutetema.
Kusumbua.
Wanasema hajawahi kutetema na atetemi.
Msimu huu anatetema hapa. Sisi tumemkodia ndege juzi, amekuja hapa kwa ajili ya mechi ya leo. Tumemkodia ndege. Kwa hiyo leo hii hapa anapiga mbili za kwake.
Bila achukue kiatu.
Achukue kiatu. Yule kule mwingine hata mpasie vipi? Najua hawezi kufunga goli mbili.
Anagonga tano na yeye kule.
Nani?
Yeah.
Yule hawezi.
Kwa nini asiweze Saido?
Ile si kwa mpango. Ile kwa
gani mtu fundi kaupiga mwingi?
Ule mpango ule. Ila mwanangu wewe Yanga unaichukuliaje rafiki yangu? Yanga unaichukuliaje?
Fundi. Si bingwa.
Mabingwa. Yaani hata kule Afrika nzima wanamwangalia Yanga sasa hivi. Yaani yule jamaa hajachukua kiubabaishaji babaishaji. Yaani mpaka ile kombe analichukua kiuhalali kabisa. Hakuna zile za sijui za nini za yaani mbambamba hapo. Sisi leo mwanangu wewe tunanyanyua kwapa. Yaani leo kwapa tunalinyanyua.
Nyinyi hao.
Hey, yaani hapo bonge la shangwe leo hii.
Ule haiharibiki. Prison ya Tido.
Ah, wewe. Prison watoto wadogo. Tengeneza wananchi sisi. Wananchi achana nao. Yaani bonge la shangwe. Wewe mwenyewe mwananchi najua.
Tanzania. Tanzania.
Wewe Mtanzania lakini mwananchi.
Mwananchi Mtanzania.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.